الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما. وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج Yaajuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharajan ala an taj'al bainana wa bainahum sadda. Qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubra alhadid. Hatta idha sawa baina as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitran fama istata'u an yadhharuhu wama istata'u lahu naqaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Makuraishi wa Maka hawajasoma, ni ushabiki tu basi, ili kumpingapinga Mtume Muhammad, na hawajamuweza. Waliosoma ni Mayahudi. Mayahudi wamesoma, wana elimu. Mayahudi wana elimu ya kitabu, isipokuwa tu kiburi. Mtu akipata mali, mtu akipata elimu, mara nyingine anajisikia al-ujub, kujisikia tamu, kujisikia kiburi kwa sababu ya alwadhifa, cheo, martaba, daraja. Na Mtume aliulizwa, ma huwa alqibru ya Rasulallah, kiburi ni kipi? Asema batula alhaqu wa ghamtu nnas, kukataa mambo ya haki, mambo ya kweli, mambo ya usawa, kwa sababu pengine yule alokuletea habari zile hajaijai vizuri mikononi mwako, hakuendei endei. Natambua ni kweli, lakini wewe unaweza ukanambia mimi, we kama nani? Huwezi. Unaweza ukasema na mimi umesoma kwanza mpaka uniambie haya. Kishafikia daraja hiyo, ujue kiburi kile kimeota mizizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qat haendi peponi mwenye chembe ya kiburi. Kiburi. Na kiburi ni alama ya Iblis. So alikataa jambo la haki. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Tumekuumbeni tukakutieni sura, tukawaambia malaika msujudieni Adam kumheshimu, wote wakafanya ila Iblis. Mwenyezi Mungu akamwambia, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini hukusujudu na mimi nimekuamrisha? Qala ana khairun minhu, akasema mimi bora kuliko yeye. Kiburi kinaanzia ile kusema mimi, sisi, watu kama sisi, na kudharau watu ni sehemu ya kiburi kikubwa sana.
Mayahudi kiburi kiliwaponza, lakini wanajua mpaka Mtume anasema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, wakisema mambo msiwakatalie pengine ya mitume na msiwakubalie moja kwa moja, kwa sababu janja janja ni nyingi, maisha yao ya vituko, maisha yao ni kule fake life, ndo tabia zao. Tumesalisha na aya hapa, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi kupitia Nabii Musa, sasa chinjeni ng'ombe. Qalu watattakhidhuna huzwa, wanaambia mtume wao, unatuona sisi wajinga eh? Unatuchukulia sisi si kitu si lolote. Qala a'udhu billahi an nakuna minal jahilin. Nabii Musa asema najikinga kwa Mwenyezi Mungu sana kuwa miongoni mwa wenye kufanya amri za Mwenyezi Mungu kuziletea utani. Najikinga kuwa jahili wa hili. Nikisema kitu ni qala Allah, siwezi kuleta maskhara wala utani, siwezi kuleta maskhara katika masala kama hayo. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha bakaratun la faridun wala bikr. Wakakubali, wakamwambia muulize sasa Mungu wako, sio Mungu wetu sisi, Mungu wako wewe. Ng'ombe huyo anayemtaka wa aina gani? Muulize atuambie. Akasema Mwenyezi Mungu anasema ng'ombe anayemtaka innaha bakaratun la faridun wala bikrun, si mzee wala so mdogo, awanun baina dhalik, yupo kati na kati. Simshaelewa? Fafaalu ma tu'marun, sasa fanyeni mlichoamuriwa. Sasa bado mdahalo mbele ya amri ya Allah. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mwambie asiseme maneno nusu nusu, aeleze rangi yake. Watu wakaidi hawa. Qala innahu yaqulu innaha bakaratun safra, anasema ng'ombe mwenyewe safrau, wa manjano. Shai kumwona ng'ombe wa manjano? Juzi niliambiwa Pemba walionekana, Tanga walionekana, safrau, ng'ombe wa njano, ishara kubwa. Faki'un launuha tasurru nadhirin, asema tena faki'un launuha, ile njano yake imeiva. Tasurru nadhirin, ukitizama wewe mwenyewe unafurahi, pendeza kweli. Haya basi malizeni na wanaye ng'ombe wa manjano. Mdahalo ukaendelea. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, muulize tena njano gani? Innal baqara tashabaha alaina, kwa sababu ng'ombe zetu zinafanana. Wa inna insha Allahu lamuhtadun, na inshallah pengine tutaongoka. Angalia maneno haya. Qala innahu yaqulu innaha bakaratun la dhalulun tuthilu al-ard wa la taski al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Akasema ng'ombe anayemtaka hajachoshwa, kufanya kilimo cha umwagiliaji, haijafanywa. Innaha baqaratun, hakika ng'ombe mwenyewe hajalimishwa wala hajafanyishwa kilimo cha umwagiaji. Wakaambia qala alana jita bilhaq, sasa hivi umeongea usawa sawa. Jita bilhaq fadhabahuha wama kadu yafalun. Mwenyezi Mungu anasema fadhabahuha, wakakubali kumchinja, wama kadu yafalun, na bado walikuwa wakaidi. Tunachinja tu kutia na hasara saa hizi, fikiri wanapatikana bei rahisi hawa. Shasahau aliowapa ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakuwa na haja na ndama wao, anataka afichue maovu waliokuwa wakiyafanya. Akakumbusha, wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Kumbukeni miongoni mwa tabia zenu mbaya, wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha, mlimuua mwenzenu. Kule waliambiwa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum raghada wadkhulul baba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Mkiingia katika huu mji mwingie kwa unyenyekevu, msiwe na tabu, msipigane, msitukanane. Washakanywa, lakini cha mwanzo walipoingia walienda kuua mtu, walikuwa wanauana sana Bani Israili. Wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha, mmeua mtu afu kila mtu kapotezea, kila mtu anapinga, labda kafa mwenyewe, mtu kapigwa nyundo huyu. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Na Mwenyezi Mungu sasa anafichua mloyaficha. Anafichuaje? Faqulna dhribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Mlivyomuua mtu, wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu bibadhiha. Sasa ng'ombe mshamchinja, idhribuhu bibadhiha. Sasa chukueni zile nyama. Angalia miujiza ya Allah hii. Mtu kishakufa na ndama kishachinjwa kishakufa, sasa chukueni zile nyama za maiti ndama, mpigeni maiti wa kibinadamu. Kadhalika yuhyillahu almauta. Sasa hapo ndo mtakapoona muujiza wa Allah anavyofufua mfu. Umeona wapi maiti akamfufua maiti mwenzi wake? Kadhalika yuhyillahu mautiha. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anavyofufua maiti kwa maiti. Sawa. Qulna dhribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi llahu almauta. Lengo wayurikum ayatihi la'allakum taqilun. Hivyo mlivyoona hivyo, Mwenyezi Mungu anataka kukuonesheni ishara zake, nyishahidi zake, alama zake, la'allakum taqilun, pengine mkawa na akili, mkawa na yakini, mkatambua Allah yupo. Manake maiti alivyopigwa, fa'atasa, akasimama na akapiga chafya na akasema, aloniua mimi ni nani? Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Mungu anadhihirisha yale mlioyaficha. Maiti akasema, msipate tabu, siwaulize watu, fulani ndo alinipiga nyundo akaniua jana.
Kilichokuamsha we nini? Maiti kanifufua, ng'ombe wa manjano kanifufua. Sasa kwa nini imekuwa hivi? Kadhalika yurikum ayatihi, Mungu anakuonesheni alama, la'allakum taqilun. O, muujiza si muujiza? Hapa kuna hoja tena. Mwenyezi Mungu anasimulia, jamaa hawakushtuka na muujiza. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati wa ashaddu qaswa wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Yani kilivyotokea vile maneno, huyu Mungu mgombanishi, Mungu mgombanishi, na huyu maiti anasingizia. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, kisha baada ya hapo, baada ya nyoyo kuwa na hofu, zikazidi kususua, zikazidi kuwa ngumu, hofu ya Mungu ikazidi kutoka, eti baada ya kuona muujiza. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, zikawa kama yale mawe, na Mungu akasema au zikawa zaidi ya mawe, hii au ya Mungu, au zikawa zaidi ya mawe chuma. Kwa nini zikawa zaidi ya mawe? Wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu al-anhar, mawe yana ulaini, kwa sababu utaona baadhi ya mawe inatiririka maji kutoka katika mawe, ni ulaini wa mawe, yanalia mawe. Wa inna min alhijara lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, lakini mawe mengine yanapasuka kabisa, yanatiririka maji. Wa inna minha, na miongoni mwa mawe, lama yahbitu min khashyati llah, utaona jiwe ukipita, jiwe limeporomoka juu. Hasa njia ya kwetu Tanga Lushoto, pindi cha mvua utakuta mawe yameporomoka barabarani, upiti. Na tahadhari jamani, msipite, mawe yanatoka juu siku zote hayajaporomoka. Kwa nini? Watu wanasema mvua si mvua. Lama yahbitu min khashyati llah, yanadondoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Ufikiri hivi vitu jamadi havihisi? Vinahisi. Mawe yanahisi, majani yanahisi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo, mmoja kati ya sahaba na jinale la ntoka anamwambia, ya Rasulullah, we ni mbora kuliko kisisin wa ruhban, we mbora kuliko maaskofu, we mbora kuliko mapadri. Huko Ethiopia kuna diri Nasara, kanisa, makanisa makubwa, watu wametengeneza mimbari kubwa, alafu katika mimbari hizo wameweka viti vya enzi. Sasa sisi tunataka tukutengenezee mimbar. Mwanamke huyo ambaye Mtume, mwanangu mimi ni Najar, Najar fundi seremala yule wa kuranda. Sasa naomba mwanangu akutengenezee kiti kizuri cha kutolea khutba, iwe ndio mimbari yako ya Rasulullah, watu wachote dhahabu za aya za Mwenyezi Mungu hapa. Mtume akakubali. Kipindi hicho alikuwa anakaa kwenye kisiki cha mti wa mtende ambacho kilikatwa tu kikafunikwa. Kile kisiki cha mtende, siku kinaletwa kiti cha Mtume, kisiki cha mtende kikaanza kutoa machozi na sauti, na masahaba wote wakasikia kilio chake, kikawa kinalia kwamba yale mapenzi yangu ya kukaliwa na Mtume Muhammad. E binadamu ambaye humpendi Mtume, umekwisha wewe, huna imani. Kisiki cha mtende kinampenda Mtume, kikamlilia Mtume, Kikagoma, ya Rasulullah, naomba nsiondolewe ila yaumil qiyama, uendelee kunikaa ya Rasulullah. Mtume akakigeukia kisiki kile, ambia usiwe na wasiwasi, utakuwa mtende wangu kesho peponi inshallah, utakuwa mtende wangu kesho peponi. Kakikumbatia kisiki kile, kakipa mahaba. Kwa hiyo vitu hivi vinahisi, usione one hivi. Lakini binadamu ni mgumu, bora ya mawe yanatoa angalau maji. Na mtu ambaye atajuaje moyo wake ni mgumu, ambaye hajawahi kutoa chozi kwa ajili ya Allah? Yani kama hujawahi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hadha khusranun mubin. Kisha Mtume akaambiwa, maanake wakati Waislamu wanaingia Madina, angalia walivyoona Mayahudi zile tabia zao zinafanana fanana na Waislamu, kuswali kwao, kuchukua kwao udhu, wakawa wanatamaa hawa watakuja kusilimu na Mtume atapata kampani, wanaojua Uislamu wamesoma. Lakini baada ya Mtume kusimuliwa haya, ilivyoshuka aya hii ninayoisoma, Waislamu wakakata tamaa, wakasema Myahudi hasilimu na hasilimu kweli. Kisha Allah akaambia, afatatmauna an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Hivi mnakuwa na tamaa watakuaminini hawa? We Muhammad na sahaba mnafanya da'wa usiku na mchana, mnalia, bado mna tamaa watakuaminini hawa? Na kati kundi miongoni mwao sio kusikia maneno yako we, yasmauna kalam Allah, wamesikia maneno ya Mwenyezi Mungu direct, wamemsikia Mwenyezi Mungu. Wafikiri daraja dogo hili. Kisha wakasemaje kumwambia Musa? Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, wallahi hatukuamini mpaka tumuone Mungu wazi aongee na sisi nyuma ya pazia. Anaogopa nini? Aje aonane na wanaume sasa hivi wanatukana tu. Fa akhadhatkum sa'iq, Mungu akawaua dakika hiyo hiyo wote, ikapiga radi haijamwacha hata mmoja, wote waliteketezwa. Sasa wanakuwa hawana adabu na wamepata bahati. Mwenyezi Mungu anapenda na akafadhilisha dunia nzima kuliko watu wote. Wa inni faddaltukum ala alalamin, mimi nimekunyanyueni, nimekutukuzeni juu ya ulimwengu mzima Mayahudi. Lakini asiokuwa na bahati habahatiki, hawana shukrani. Wallahi ubora huu tungepewa sisi, nafikiri kila mmoja uso wake ungekuwa umejaa sijida za kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hawana bahati. Sasa unatamaa hawa waliosikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharrifunahu, wakayakengeuka wayakaharifu, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyajua haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wahum yaalamun, na wanajua kama tunapinga ubishi tu. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na waumini wasema tumeamini. Wa idha khala ba'dhuhum ila ba'd, wakikutana baadhi yao Mayahudi kwa Mayahudi, qalu watuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum, nyie mnawaambia Waislamu yale Mungu aliokufungulieni, na sisi tunazijua aya, mnawaeleza bima fataha Allahu alaykum liyuhajukum inda rabbikum yawm, ili mushtakiwe siku ya Kiyama. Wenyewe walikiri, msifanye hivyo. Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hajui Mungu anajua anaoweka wazi na anaoyafanya ya siri. Sasa Mayahudi wana elimu, lakini Makuraishi washirikina wa Maka ni ubishani, hawana lolote jambo. Kwa hiyo sasa, ili kumpindua na kumtia aibu Bwana Mtume Muhammad, wakawa wanakwenda kuwauliza Mayahudi nje ya mji, hebu tupeni maswali gani mazito Ili tukamuulize Mtume Muhammad ashindwe, tutangaze. Maana kila tunachokifanya kishaeleza, tukimdai muujiza unakuja kwa uchawi wake, tufanye nini ashindwe? Wakamweleza mambo matatu. Wameenda nje ya mji kule, wakaenda kuelezwa mambo matatu. Ambia haya mambo matatu kamuulizeni Muhammad. Fa in kana siddiqan nabiyya, ikiwa ni mtume wa kweli ataeleza, kwa sababu la ya'lamuhun illa nabiyyun muayyadun min Allah, hakuna anayeweza kueleza habari hizi isipokuwa mtume ambaye ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni mbabaishi hawezi kujibu hata. Wasalunaka anir ruh, sala mwanzo, kamuulizeni Muhammad aeleze roho. Muulizeni ana taaluma ya roho, muulizeni Muhammad, aina ruhuka, aina ruhika, roho yako iko wapi? Am fi ra'sika, ipo kichwani. Am fi batnika, iko tumboni. Am fi rijlika, roho yako iko miguuni. Atoe hii taaluma, kamuulizeni. Swali la pili, wasalunaka an dhil qarnain, mukamuulize juu ya mtu mmoja anaitwa Alex, anaitwa Iskandari, anaitwa Dhulkarnain, muulizeni. Maswali haya yalikuwa matatu, na katika haya maswali matatu tujibu moja aliojibu Mtume, japo yote kayajibu illa Dhulkarnain. Dhulkarnain. Lakini kwa bahati mbaya Mtume ambia, tunaomba utueleze haya maswali matatu haya, eleza. Kwa bahati mbaya akawaambia, basi kesho nitakupeni jibu mje. Atakuja Jibril, alafu kisha kuja takuelezeni. Unajua alisahau nini? Insha Allah. Alisahau, wazungu wasema if God wishes. If God wishes. Ndo insha Allah. Kitu muhimu sana hichi. Kitu muhimu mno. Insha Allah. Kasahau. Kwani Jibril alikuja sasa? Kila akienda ambiwa na Mungu wacha kwanza, kasahau kusema insha Allah Muhammad, siende. Kesho amekuja. E bwana, vipi jibu letu? Ambia mwalimu ajaja. Peni siku hizi. Siku hizi tatu atakuja. Huwa akaagi zaidi ya hizo. Atakuja ataniambia, nitakupeni habari. Siku ya kwanza Waislamu wakaa, siku ya pili, siku ya tatu sahaba ambia Mtume, ushaanda majibu jamaa wameshafika, nitaambia nini? Mbona aje Jibril? Akaja Muhammad, eleza basi. Mtume ajui, ambia niongezeni nyingine tatu. Ujui eh? Antajua nitaele. Sasa mbona usemi? Mwangalieni asije akasafiri akaenda kuuliza pahala. Utoke mwaka huu. Ilifika mpaka wiki. Siku ya sita hajui chochote. Matangazo mtaani sasa. Kiko wapi? Si unajua watu washabiki tena. Inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas samaa qad jafahu qad qalahu qad jafahu lima aljafa. Alokuwa akimtonya habari za mbinguni kamtupa, kamtupa, hampi tena. Wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala qad qalahu. Mungu akamwambia ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako Hata hajakuachia mkono. Na akamtajia mambo matukufu, alam yajidka yatiman faawa, tunakutupaje sisi? Tunakutupaje sisi? Ulifiwa na babako, ukafiwa na mamako, tamam, kisha ukafiwa na babu yako. Sisi tulipokukuta yatima faawa, tukakusanya katika familia ya mzee Abu Talib, wa kana yuhibbuka akthara min hubbihi li auladi, tukamtengenezea mapenzi akawa anakupenda kuliko watoto wake. Alaisa kadhalika? Alokuambia umetupwa nani? Au tukutajie tena, wawajadaka ailan fa aghna, na tukakuta maskini maskini, huna kitu. Sisi ndo tukakutajiria, tukakuchagulia mke Sayyida Khadija al-Kubra, tukakutajirisha kupitia yeye Khadija, ukaishi maisha mazuri ya kuenjoy, na wewe ukawa ni kati. Manake wanasema wanachuoni, Sayyida Khadija usisikie tu tajiri tajiri, wanasema katika nchi ya Maka inawezekana ndo alikuwa tajiri namba moja mama yule. Sio kwamba alikuwa tajiri tajiri tu, ana vigari vitatu, makampuni. Tastajiru rijala fi maliha dhatu sharfin wa dhatu malin, koo yake tukufu, ana mali. Kama unavyoona matajiri wa leo wanaajiri watu, basi yeye kwake walikuwa mamia ya watu wanatarazak kwa Sayyida Khadija. We huoni kama utaoa binti yake Bakhresa kwa mfano, kuna njaa tena hapo? Na ufikiri ni kitu rahisi hicho? Si kitu rahisi. Wa hiya allati khatbatuhu, na yeye mama mwenyewe ndo kamtaka Mtume, kwa sababu kana mutazawija qablahu marratain, kabla ya Mtume kaolewa mara ngapi? Mara mbili, na akazaa watoto mara mbili. Na hapa wakaja wanaume wengi, kila mmoja ana mutfik ya Khadija, unaniwa Khadija, nitakulea Khadija. Kila mwanaume anaona hafiti, hawa mali tu, hamna chochote, nikiwa sina kitu atanipiga chini. Lakini Mtume kaja kuomba kazi tu, hana mengine. Mama mwenyewe ndo kajiongeza, asema huyu ananifaa, namtaka kwa gharama yoyote. Faqama maha bi 25 sana maha 40 sana. Bibi akawa amekolea penzi la kijana. Bibi ana miaka 40, kaka ana miaka 25, amempita mume wake miaka 15, na ndoa yao iliishi kwa furaha miaka 25, rubu qarna mina zaman, na ukazaa watoto sita. Watoto sita wamezaa, mtoto wa saba kwa mama mwingine. Tena walivyofaana, walam yatazawaj ghairaha hatta tuwfiyat Khadija, hajafanya mathna wala thulatha, alikaa naye hakuongeza mpaka kafa. Na ukijua walishibana, hakunyanyaswa kwa mali ile. Siku alivyokufa ule mwaka wa Kiislamu ulikuwa ukiitwa ni mwaka wa 11 wa 10, uliitwa Amal Huzni, mwaka wa masikitiko. Alihuzunika, akakaa hivi tu analia muda wote, na akaulizwa, ala tatazawaj, taki tena mke? Asema man mithlu Khadija, kama yeye yuko wapi sasa? Kanat rabbat albaiti wa umma liyali, alikuwa mama watoto wangu. Nani atakuwa mama watoto wangu? Si wanyanyasi watoto wangu. Na alikuwa mlezi wa nyumba, huyu ndo alikuwa anaijua nyumba. Kisha akasema ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajaniwahi kunipa kheri kama yule. Amanat bi yawma karab kafara binnas, aliingiza dini maishani mwake. Mimi ndo wa mwanzo kuniamini siku nimekufuriwa Maka, watu hawataki dini yangu, huyu kanipokelea kabisa. Na mke akiwa tayari kusaidiana na wewe lile unaolitaka, unapiga hatua sana. Upinzani ukianzia nyumbani, mambo yanaharibika. Hakuna kigezo, mkeo mwenyewe hakusikilizi, utatuambia nini wewe?
Lakini Mtume asema amanat bi yauma kafara bin nas, ameniamini siku watu wamenikufuru. Wa atatni malaha yauma haramani nas, dini inahitaji pesa, akatoa sapota ya mchango wake wa kipesa siku watu wameninyima, na Mungu akanipa watoto kupitia yeye. Hata baadaye kafia Maka, Mtume kaishi miaka 10 na kadhaa Madina, baadaye anakuja kuukomboa msikiti wa Maka, alishukia kwenye kaburi akakita hema lake pale. Alisema insibuni khaimata amama kabru Khadija, leo mimi kwa furaha ya leo nataka kuishi makaburini juu ya kaburi la mke wangu Khadija. Kwa sababu gani? Nafundisha dunia, si kufika hapa. Sapota yake mwanamke. Sapota. Kisha atupwa. Kisha Mtume ambia, ukitaka kusema kitu chochote sema insha Allah. Ukitaka kusema chochote ndani ya sura Kahfi ambia sema insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, sema insha Allah, insha Allah. Usiseme tu kesho. Mwanafunzi na mwalimu, mwanafunzi na mwalimu, haya kuchukua ijaza kwa mwalimu, shekhe, kesho siji darasani hapa, naenda pale Vingunguti nenda kununua mbuzi na kondoo inshallah. Hakusema inshallah, akaambia nishakupa ruhusa, nenda, lakini mwanangu sema inshallah. Ambia shekhe, hela zenyewe ninazo, inshallah inaingia vipi hapa? Ambia ili Allah akuwafikie. Ambia hata sisemi na nitaenda. Ambia yalla tawakkal ala Allah. Kaenda Vingunguti, kaagiza mbuzi 10, kondoo 5, nipandishie kwa gari, lete na usafiri. Watu washapata safari, gharama za kuleta gari, gharama za kamba, kila kitu, pandisha kabisa, au niongeze na wale wawili. Anaoda tu. Wakati wa malipo sasa, shingapi? Takuwa 500,000. Ah, kumbe 500,000, ongeza tena iwe 600,000. Haya, lipa basi. La haula wala quwwata. Vipi tena? 80 hela nimedondosha jamani. Wewe unatutania sisi? Alipa gharama za usafiri, lipa gharama za usafiri. Sina kitu. Wakamlamba makofi ya nguvu. Maanake kuna watu wengine Mungu anapa imani kwa makofi saa nyingine. Inatokea yuko mtu bwana alikuwa anataka kuleta ukorofi, eti anataka kupigana na mtume. Mtu wa sura ameeleka, mimi lazima nipigane na wewe. Mtume, mimi sina haja ya ugomvi na wewe. Ambia kama utaki ndo nataka mimi. Anamlukia mtume, mtume kamtaimu, ile shingo yake imetua hapa, kamrusha juu ya vichwa vya watu, kapiga mgongoni kule. Anasema nilikuwa sijakaa vizuri, tuanze tena. Ambia njoo. Karuka katua hapa mkononi, akamtupa, karuka juu ya vichwa vya watu mara mbili. Basi mpaka kaingia kwa ile nguvu yake, katua ardhini mpaka kazama miguu, na ardhi ikawa imemkamata, hawezi kutoka mpaka akashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasul. Sasa mara nyingine watu wengine huingizwa kwa dini hivyo hivyo tu, angalau anaenda kumwambia shekhe wake yaliyotokea. La mwanzo, Sheikh, salamu alaikum, insha Allah. Wanakumbuka jana insha Allah nilipokuja kuchukua ruhusa hapa insha Allah, ili niende kununua mbuzi insha Allah. Nilipofika kule kununua mbuzi insha Allah, na zile pesa zimedondoka insha Allah. Sheikh ambia, nilikwambia tokea jana, sema insha Allah, sema insha Allah, ina shida gani? Na insha Allah ni dua. Sasa Mtume akaanza kuletewa majibu, wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza Dhulqarnain. Wanasema wanachuoni, duniani humu mna matajiri wanne, muminain wa kafirain, waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almu'minan, ama waumini wawili, Suleimani ibn Daud alayhi salam Na huyu bwana Dhulkarnain, huyu ni mja mwema, si mbaya. Ama makafiri wawili Namrud bin Kanaan na Karun, pamoja na ukafiri wao Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi. Huyu Dhulkarnain, qarn ni pembe, maana ya qarn ni pembe. Kwa hiyo Dhulkarnain maana yake mwenye pembe mbili. Kwa nini ameitwa pembe mbili? Wanasema usoni mwake alikuwa akionekana na milima miwili, nyama mbili kama pembe mbili usoni mwake, sura yake ilikuwa hivi, Sayyidina Dhulkarnain. Lakini mamake hakumpa jina hili Dhulkarnain, alimuita Iskandar. Iskandar. Wanasema mama yake zamani alipata maradhi mtihani, naye maradhi haya yapo, maradhi ya kunuka, akawa anatoa harufu mbaya mwilini. Watu wakamwambia kuna mti mmoja Mdhulkarn, Mskandar, Mualex, ukiutumia mti ule ni dawa, unapatikana pande hizo za Masri, utaoga utakunywa, inshallah utapata nafuu. Asema alivyotumia, manake mpaka mumewe alikuwa anamtenga kwa harufu kali inayotoka mwilini. Alivyotumia mti ule, Mwenyezi Mungu akaleta shifa. Shukrani yake alivyozaa mtoto akampa jina la mti ule Iskandar. Na wanasema katika nchi hizo za Masri wanaadhimisha tarehe yake kama kumbukumbu kila mwaka, tulivyoyasikia sisi hivi Iskandar. Na huyu alikuwa ni amiri wa maburushi wote hawa, na alitokea huku Baharul Aswad, hizi pande za Urdun, Jordan, kuna Baharul Mayyiti, bahari ya maiti, bahari nyeusi, Sodoma na Gomora walikuangamizwa kule kwa kina Sayyidina Shuaib kule, ndo alitokea kule pande zile Dhulkarnain. Lakini huyu hatukumuita sisi Alex, tumemuita Dhulkarnain mwenye pembe mbili kwa sababu hizo. Na wengine wanasema sio sababu hiyo. Sababu ya kuitwa mwenye pembe mbili kwa sababu peke yake katika dunia peke yake huyu amepata bahati ya kutembea sana duniani mpaka amefika mashriqa shams na maghariba shams. Peke yake amefika sehemu jua linapochomoza. Baadhi wanasema hata Sayyidina Khadr ambaye anaitwa Baliya ibn Malakan ibn Fihr ibn Arfakhshat ibn Sinan ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, Baliya ibn Malakan, Khadri huyo. Wanasema pia naye alikwenda, lakini wanasema la, huyu ndo alifika magharibi ya dunia na mashariki ya dunia, ndo sababu ya kuitwa pembe mbili. Kule alipofika aliona mambo makubwa. Mambo aliyoyaona yamesimuliwa hapa. Allah asema inna makanna lahu fil ardh, tulimweka, tulimmakinisha katika ardhi, au tulimpa uwezo katika ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa njia, angalia fadhila hizo za kumpa kila kitu anachokitaka. Tulimwezesha na kumpa kila njia ya sababu. Huo ni uweza wa Allah, wala haulizwi anayoyafanya. Fa asba'a sababa, asema sasa akaanza kuishika njia. Angalia sasa safari, adhana ikifika tu adhini tu.
Inshallah. Sababa, akaifuata njia hatta idha balagha maghriba shams, katika njia yake pembe la mwanzo hilo akaanza kwenda magharibi mpaka akafika pahala ambapo maghariba shams, linapozama jua, kafika kabisa linapozama jua. Haya si mambo madogo haya, maanake jua lilipo ni mbali sana na dunia. Jua na likisogea kidogo dunia ishaungua mbali kabisa. Sawa, eh? Kuna goroli, ile goroli ukiipasua ndani, sawa, eh? Unakuta kuna watu wanaishi, unakuta magari yanaendeshwa, unakuta milima, unakuta majabali, unaona mbingu, unaiona. Waloingia ndani ya ile goroli, ile goroli hawawezi kuimaliza kwa sababu ni viumbe wadogo sana. Kisha ukitoka nje ya ile goroli, kuna goroli nyingine kubwa kidogo kuishinda ile goroli ndogo, na ile goroli nyingine ndani mna watu, mna watu ndani, mna viumbe vya sampuli nyingine vikubwa kiasi ambacho hii goroli ndogo inaweza ikaingia kwenye ili jigoroli. Kisha ukitoka pale kuna goroli kama ngumi, ambazo hizi goroli zote mbili zenye family na watu wengi zinaingia humo. Kisha ukitoka pale kuna goroli nyingine kama kichwa. Hiyo goroli nyingine kama kichwa, ndani yake mna viumbe wengi kiasi ambacho hizi goroli tatu zote zikiingia zinapotea. Ukitoka hapo kuna goroli nyingine, si kama kichwa, ni kichwa mara mbili. Hiyo kichwa mara mbili ndio jua lile sasa. Ndio jua lile. Na ukienda kuna goroli kubwa zaidi, kubwa zaidi mpaka ikawa jigoroli kama msikiti. Hizi zote ni sayari ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba zote hizi, zinazokaa malaika, zinazokaa zote. Sasa ukitoa lile kubwa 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 mpaka unakuja kwenye kile kigoroli kidoncho cha mwisho. Kile kigoroli cha mwisho ndio dunia yetu sisi hapa. Kwa hiyo ukiwa kule juu kwenye zile sayari nyingine, hii huwezi kuiona hata utumie chombo maalum, uioni, haionekani kabisa. Lakini utashangaa, yani kama sisi tunavyoshangaa viumbe vikubwa vya Allah, na wao wanautambua ukubwa wa Allah, wakiona kigoroli kama hicho, eti kuna maisha ya watu wanazaana, wanapata imani, wanasema Allah anatisha, ana viumbe wadogo ajibu kweli, Allah anatisha. Lakini Shemchumia atasema umeona jumba langu shekhe, kubwa kubwa hili. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam kujazwa imani akaambia, toka kwenye hichi kigoroli, twende tukuoneshe, linuriyahu min ayatina, twende ukaone alama za Allah. Alishangaa. Wafikiri Nabii Allah Idrisa kukataa kurudi duniani mchezo? Nasema si tunaishi kwenye mchezo namna hii, mimi nitarudi kwenye kitu kama kile kile, mimi nikakae mle tena? Hakuna maisha kule. Na hichi kigoroli kidogo, eti mtu anasema Shanghai China jiji kubwa, umalizi. Kongo kubwa, unaruka kwa ndege ndani ya Kongo. Nchi kubwa. Na nyie msema kweli kubwa. Jiji la Mwanza umeliona? Kigoroli tunapigizana makelele tu. Kuna masayari yanatisha. Sasa huyu mwamba katoka kwenye kigoroli hichi, unaona mchezo, anaenda maghariba shams, jua linapozama. Qur'ani inasemaje?
Wajadaha tagharubu fi ainin hamia, akalikuta linazama kwenye chemchem ya matope, linapozwa. Lisipopozwa likilipuka, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat. Lisipopozwa kubalanziwa, dunia itaungua, itapata shida, moto mkali. Inazama kwenye chemchemi ya matope. Wajada indaha qauma, maajabu, eti sehemu hiyo kakuta watu, alafu makafiri, la yuminuna billah, makafiri hawana hata mpango na Mungu na wanamkufuru Mungu. Sehemu za alama za Allah wanakufuru, najua linapita hilo linazama hapo, wanatambuka tu. Qulna ya dhal qarnain, tukamwambia kwa ilham Dhulkarnain, japo umetokea kwenye kigoroli, tumekupa mamlaka makubwa sana. Imma an tuadhiba, tunakupa ruhusa na unaweza, si inna makkanna lahu fil ardi, tumekupa uwezo, ukitaka hawa waadhibu, uwa wote, chinja, na unaweza, kwa sababu wewe ni mfalme na ni mcha Mungu. Maiyatullah, uko na Mungu wewe, kitaka chinja. Wa imma an tattakhidha fihim husna, au waache, wachukulie wema, chukulie poa, wasamehe. Na yeye akasemaje baada ya kupata ilhamu hiyo? Qala amma man dhalam, akasema ama atakayeendelea na ukafiri akafanya dhulma. Dhulma ziko za aina tatu, Kuna kumdhulumu Allah, kuna kumdhulumu mtu, na kuna kuidhulumu nafsi yako. Na dhulma yoyote haitakiwi hapa. Atakayefanya dhulma yoyote, fasaufa nuadhibuhu, punde tutamwadhibu, hatumwachi, tutaua hapa. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha kufa atarudishwa kwa Mola wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, akaadhibiwe adhabu mbaya chungu. Kwa hiyo nikikuua mimi ujue unaenda motoni. Wakawa wanaogopa kuuliwa, nikikuua tu nayo mamlaka ya kupeleka motoni sasa hivi, usidhulumu. Wa amma man amana wa amila saliha, atakayeleta imani ikatafsiriwa na vitendo vizuri, falahu jazaanil husna, pepo iko nyuma, malipo mazuri yako nyuma. Dawa yake hii anafanya kwa watu hawa, hakwenda kutalii, kutangaza neno la Allah. Dawa, angalia dawa ilivyoanza zamani kila pahala. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, mambo yake, mambo ya dini yatakuwa mepesi kwake, Mungu atamkadiria yusra, wepesi. Thumma atba'a sababa, kisha akaendelea kushika njia, kisha akaendelea kushika njia. Hatta idha balagha matla'a shams, hapa ilikuwa jua linapozama, akatoka akaenda matla'a shams, jua linapochomoza pale ndo kali jua sasa. Wajadaha tatlu ala qaumin, akakuta linawachomozea watu. Mwenyezi Mungu ana viumbe, sisi sio viumbe. Linachomoza kwa watu jua lile, likitoka linampiga mtu. Hawa itakuwa maisha usiku, make mchana maisha yao kulegea tu, jua kali sana. Lam naj'al lahum min duniha sitra, na hawajawekewa hata kizuizi cha kuwakinga na jua ile, na hawafi.
Mimi marehemu bibi yangu nilimuona lile jua la saa 6 tukiswali kwa mzee kalegea mpaka kadondoka, tukambeba kumuingiza ndani. Liko huko nje ya kigoroli cha dunia. Hawa watu walikuwa sampuli gani hawa? Kadhalika vivyo hivyo, qad ahatna bima ladaihi khubra, hakika tumezunguka hizi habari zake. Mwenyezi Mungu hapa anajitukuza, si kwamba haya yanaenda kificho. Tuna detail na kila kinachofanyika katika maisha ya huyu bwana, kwamba ni Allah ndo akamwezesha. Tuweke kituo. Thumma atba'a sababa, kisha akazidi, yani kishafika hapo hapo anazidi kutoboa na kwenda, hata idha balagha baina saddain, mpaka akafika sehemu kuna milima miwili mikubwa. Kakuta pahala kuna milima miwili mikubwa. Wajada min dunihima qauma, akakuta watu sampuli nyingine, ili kundi la tatu, watu wengine la yakaduna yafqahuna qawla, hawajui hata lugha, lakini yeye Mungu alimwafikisha kuzungumza nao. Hawaelewi, maana utafikiri si watu, ufikiri wanyama. Lakini wale watu wakamshtakia Dhulkarnain, qalu ya Dhulkarnain, wakamwambia Dhulkarnain, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ard, watakuja siku ya kiyama hawa, tutawaona mubashara. Hakika Yaajuja wa Maajuja, hawa Yaajuja wa Maajuja ni watu wabaya sana, wanakula mpaka watu na ni watu. Yaajuja wa Maajuja. Wengine wenye kuwasifia sema ni viumbe wenye miguu minne, wenye mabichwa makubwa na macho madogo. Unajua kiumbe kikiwa na macho madogo kinakuwa na hasira kama nyati. Nyati anakuwa na hasira sawa na macho madogo. Wawindaji wanasema hivi na watu wa wanyama. Asema wana masikio makubwa kiasi sikio moja wanatandika wanalalia na jingine anajifunika sikio lake. Zamani kulikuwa kuna mvua ya samaki, ikinyesha basi walikuwa wanakula ile mvua ya samaki, lakini kiangazi mvua hakuna, sasa wanaanza kufanya vitu kula watu. Story imezidi kuwa tamu, lakini tuweke kituo hapa kwa sababu wakati umetukimbia. Wengine wana dharura taka kuswali ule wakati uliopangwa, alafu then tutakuja kuwasimulia hawa Yaajuja wa Maajuja hawa. Tutakoma hapa, mtanikumbusha wiki ijayo kama nitasahau, ili tuelezee qasas alqur'aniya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongezee imani, atupe mazingatio ya visa kama hivi vilivyosimuliwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu hizi si kwa ajili ya kufurahisha masikio, ni kwa sababu ya kuchukua mazingatio. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.